Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo tafakari yetu ya leo inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 13 aya kwanza hadi ya 9, ambapo tunaanza kwa kujiuliza swali: je, una njaa ya neno la Mungu? Mathayo anatuambia kwamba Yesu alifundisha mambo mengi kwa wale waliokuja kumsikiliza na kujifunza. Na njia Yesu ya kufundisha ilikuwa ni rahisi sana, alitumia mfano. Na kwa namna ya pekee siku ya leo anatumia mfano wa mpanzi ambaye anapanda mbegu katika maeneo mbalimbali. Na je, mfano huu wa mbegu na mizizi unatuambia nini kuhusu ufalme wa Mungu? Mkulima yeyote atathibitisha umuhimu wa udongo mzuri kwa ajili ya kusambaza virutubisho kwa ukuaji. Na mmea unapataje chakula na maji inayohitajika isipokuwa kwa mizizi yake? Maandiko mara nyingi hutumia mfano wa mimea au mti wenye kuzaa matunda ili kuwasilisha kanuni ya maisha na kifo cha kiroho. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye tumaini lake ni Bwana. Yeye ni kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake kando ya kijito, wala hauogopi joto litakapokuja, maana majani yake yanabakia kwa mabichi, wala hauhangaiki mwaka wa uchache, kwa maana hauachi kuzaa matunda. Ukirejea kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya 7 hadi ya 8. Hivyo nasi tunaposikiliza mfano huu, tujitahidi kulipokea neno la Mungu, tuwe kama ile mbegu iliyopandwa katika udongo ule ulio mzuri, yaani wenye kulipokea neno la Mungu, kuliishi na pia kuliweka katika matendo. Na kwa kufanya hivyo basi tunakuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambapo tutakuwa ile mbegu au ule mmea wenye kuzaa matunda mengi, moja 30, moja 60 na moja 100. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.